Naam, mambo vipi? Ni wakati mwingine na kwa siku nyingine tena, bado tuko na mwendelezo wa stori ya mama hapa ambaye ameyapitia mengi sana. Kumbe yapo mengi ambayo hakutumalizia, mikasa mingi, stori mengi ambapo mengine yanazidi kumjia kadri siku hadi siku, kwa sababu amekuwa amepitia vitu vingi sana, lakini amekuwa sio mchoyo wa kuweza kushare na sisi, kuhakikisha basi tunazidi kujifunza, kuhakikisha tunazidi kupata kile ambacho huwa tunakipata hapa kila siku, na mimi sisiti kukuletea hapa kwa sababu ndio jukumu langu kukuletea hapa kila siku. Naitwa Shebi Alai the Golden Boy. Tuendelee kumsikiliza mama hapa na mtiririko wa matukio yake. Habari yako mama?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Habari za hapa?
Salama za huko mtokako.
Salama, asante sana.
Karibuni.
Jana tulizungumza kuhusiana na vile ambavyo vitimbwi na visanga vya kukutana kule kwa shemeji, kule kwa dada, kule uchawi uliokuwa nao mpaka mtoto wake akaenda kupandikizwa mimba ile, vitu vingi vya kutisha.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukaniambia bado mambo hayakuishia pale, kuna vitu vingine pia ulikutana navyo baada ya pale. Nini hicho kilitokea ambacho hatukifahamu?
Nilipotoka pale kwa shemeji, nikawa na maisha, nikawa na maisha ya kuhangaika hangaika, nikawa nimetafuta kazi, nikawa nimepata kazi. Sasa pale sehemu niliyokuwa nimeipata kazi, alinitafutia rafiki yangu. Yule rafiki yangu akaniambia hivi, mama anatafuta msichana wa kazi. Nikamwambia basi ngoja niende nikafanye kazi, nikakwenda kufanya kazi. Na hiyo sehemu ni Mwanza.
Mwanza.
Nilipokwenda kufanya kazi yule mama nilipofika pale kwake akanipokea, akaniambia umetokea wapi? Nikasema nimetoka Morogoro. Akaniambia basi ingia. Umewahi fanya kazi? Nikasema sijawahi fanya kazi.
Ni kazi ya nini hiyo?
Hizo ni kazi za ndani.
Kazi za ndani.
Nilikuwa mimi nafanya kazi ya kusafisha vioo. Alafu nilipofika mle ndani nikamkuta na binti mwingine akifanya kazi za kupika pika mle ndani. Sasa tukiwa wawili.
Ma house girls.
Nilipofika mle ndani siku ya kwanza mama akanipokea, nikafika pale, lakini katika kufika pale nimeingia tu katika ile nyumba, nywele zilinisisimka sana ndani ya hiyo nyumba.
Ndani ya hiyo nyumba. Ina muonekano gani hiyo nyumba? Ni ya kawaida tu.
Ile ni nyumba ina muonekano mzuri sana, ni nyumba yani kwa kuingia tukuiona tu nje na ndani, ni nyumba ambayo ina muonekano mzuri, na muonekano kwa kitajiri, na muonekano ni nyumba ya kifahari. Umeona? Sasa kuingia mle ndani, mimi nimefika tu, nimesimama katika ule uwanja, nywele zikanisisimka. Nikasema, Mungu nisaidie. Kwa nini kila ninakokwenda napata misukosuko, hii nyumba ina nini? Nikiwa najiuliza ndani ya moyo wangu. Basi nikaingia pale ndani nikamkuta yule mama. Yule mama akaniambia, akasema utakuwa unafanya kazi ya kusafisha vioo, utakuwa unakaa hapa. Nikamwambia sawa, kwa sababu nimehangaika sana na maisha, nitakuwa nakaa. Una mtoto? Nikasema nao wawili. Watoto wapi? Nikasema wako Mwanza. Kwa hiyo unafanyaje kuwahudumia? Nikasema nikiwa napata mshahara nitakuwa nawatumia. Wanakaa na bibi yangu. Basi nikafika mle ndani. Nilipofika mle ndani yule mama akaniambia karibu chai, nikakaa. Kwa kweli mama alionekana ni mama mstaarabu sana.
Ni mama wa makamo ama ni mtu mzima tayari?
Ni mama wa makamu ana miaka 50.
Ah, okay.
Nikafika pale akanikaribisha chai, akaniambia kunywa chai, nikanywa chai, nikamkuta na yule dada mwingine akanipokea, nikachukua begi yangu akaniwekea kule. Wakaniambia sasa utaanza kazi ya dada, muelekeze. Dada ambaye nilimkuta akanielekeza, akaniambia nini nafanya kazi ya kusafisha madirisha na kusugua ukuta. Sasa nimesikia ndio fika, na aliniambia nisifanye kazi nipumzike. Nikalala, nikanamsaidia dada kazi za jikoni. Lakini kila nilivyokuwa naosha vyombo, hizi tiles za chini hizi zilikuwa kama kitu kama kinapumua kinashuka, kinapumua kinashuka. Nikasema tiles kwani huwa zinapumua? Tiles mbona huwa hazipumui? Alafu
Yaani kabisa unaona kitu kama kinapanda
kinashuka, kinapanda kinashuka.
na ni tiles.
Ni tiles.
Tiles unajua ni ngumu.
Tiles ni ngumu sana. Nikasema na kitu kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Nikasema inawezekana labda ni hapa tu, au kwa sababu mimi nimetembea sana, nimepata misukosuko mingi. Nikasema hapana, hebu niwe kama vile natembea sebuleni, kwa sebule ya yule mama nazunguka naangalia. Kila ninapokanyaga naona kama inapumua vile. Nikamuuliza yule binti nikasema kwamba kwani humu ndani mwenu mkoje, samahani naomba kuuliza. Akasema hamna shida, wewe endelea tu na kazi, hamna shida. Nikasema nikanyaga naona kama hali ya kupumua.
Akasema hiyo hali ndio ipo. Ni sawa tu kukwambia hali ipo, lakini huwa hatusemagi.
Huyo binti ambaye huwa shughuli zake ni kupika.
Shughuli zake ni kupika. Akasema huwa hatusemagi. Nikasema kwa nini huwa hamsemagi? Akasema huyu bosi ni mkali, hataki uongee kitu cha humu ndani kinachofanyika. Nikasema sawa. Akaniambia kaa kimya. Kwa hiyo nikamsaidia kazi siku hiyo, tumefanya usafi wa ndani, mimi nimemsaidia saidia, tumemaliza. Sasa ikafika muda usiku kama kwenye saa 2, yule mama akawa amekuja. Alivyokuja akaniita mimi, kuniita nikaa nimesogea. Vipi umeona kazi za hapa vipi? Nikasema kazi za hapa ni nzuri, haina shida. Akaniambia njoo chumbani kwangu, nikaingia chumbani kwake. Kufika chumbani kwake nikamkuta amelala. Akaniambia hii nyumba unaionaje humu ndani? Nikasema mama, mbona naiona nyumba nzuri tu, haina shida, iko fresh tu. Akasema haya poa, basi nenda kalale. Nimeenda kulala. Kufika kwenye saa 4 usiku tumelala na yule mwenzangu, maana sisi tulikuwa tuna vyumba vya nje. Akaniambia akasema hivi, mbona akaamka usiku hapo kwenye saa 6 akaja akasema, mbona naona kama vile nyie hamjalala.
Huyo mama.
Nikasema huyu mama anajuaje kama sisi hatujalala na wakati hatuchezei simu wala tufanyi chochote. Yule binti akaniambia, huyu wewe mama huyu umjui. Ndio hivyo hivyo alivyo. Nikasema nikawa na sita, nafsi yangu inaniambia kutakuwa kuna shida. Lakini hapo nikiwa nina wasiwasi sana. Nikawa nawaza nasema sije akawa ndio yale yale yalionitokea kipindi cha nyuma yakawa ndio haya. Nikiwa moyoni mwangu najiuliza na tafakari. Lakini leo nyingine inaniambia angalia, nyingine inaniambia hapa pana kitu. Basi sikupata usingizi usiku huo kutwa. Tumekaa kama kwenye muda wa saa, ikafika kwenye saa 8. Baada ya muda tukawa tunasikia kama hizi kunguru. Wewe umewahi wapi kunguru usiku akija akitua mlangoni?
Ndani.
Ndani kunguru, ambapo kunguru wanakuwepo ni mchana, lakini kwa yule mama alikuja kunguru usiku.
Na hata kama ingekuwa ni mchana, kuingia ndani ni ngumu.
Nikamuuliza ni ngomwe. Nikamwambia mbona kunguru wameingia humu ndani? Kwa nini? Akasema huwa wanaingia tu, ila huwa tunawarushaga mtama. Tunarushaga mtama au kunguru weusi, afu kunguru waliokuja ni weusi tu. Ukiangalia kunguru wa Zanzibar si wanakuwa kama na kijivu kijivu fulani shingoni, ni weusi, doa jeupe.
Wanakuwa na doa jeupe.
Wanakuwa na kijivu fulani kama weupe fulani. Lakini wale walikuwa ni weusi. Weusi kabisa. Alafu kugundua kama hawa macho kama ya kunguru wa kawaida hawa, nilikuwa siwaelewi. Nasema mimi mbona siwaelewi? Yule mwenzangu ananiambia lala bwana, achana nao. Nikasema hapana, mimi silali. Hebu tuamke kuomba. Ananiambia kuomba nini wewe hapa mama ishakataza kuomba. Amesema hataki kusikia kabisa mtu akija hapa akiomba.
Kwa hiyo wakati unaingia hapo hukupewa masharti yoyote kwamba unatakiwa usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Nilipofika pale muda wa usiku wakati wa kulala sikuambiwa. Ila ilivyofika kwenye nilivyoona kunguru wameingia, nikaambia hii itakuwa ni vita hivi. Huyu shetani ana kazi zake. Nikamwambia basi amka mwenzangu tuanze kuomba. Alikataa yule binti. Akasema hapana, hapa uruhusiwi kuomba. Nikasema ungeniambia. Akamwambia hapa uruhusiwi kufanya maombi, kwa sababu unapofanya maombi unaharibu. Nikamjibu unaharibu nini? Akaniambia unaharibu vitu vya watu. Vitu gani? Wakati Mungu anasema ombeni wakati wa kulala, ombeni wakati wa vita. Kwa nini? Akasema usiombe, usiombe dada, usiombe. Kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa, yule binti alikuwa ni umri wake ni mdogo. Dada usiombe, kwa hiyo sikuomba. Yule mama akaamka kwenye saa 9 akatufuata. Nyie kwa nini hamjalala mpaka sasa hivi?
Huyo mama alikuwa akiishi peke yake hapo, hana mume, watoto.
Alikuwa akiishi peke yake. Na mpaka sasa huyo mama akiishi peke yake. Ana watu lakini watoto hawapo hapo, wako sehemu zingine. Basi akatufuata usiku akatuambia, akasema kwa nini naomba?
Akawafuata usiku.
Naomba mlale, sitaki kusikia kuomba. Basi tukawa tumelala, lakini mimi sikulala mpaka asubuhi, naweweseka nahangaika napata shida. Baada ya muda kwenye saa 10 nikasikia mtu akaja, nasikia kama sauti inaniambia wewe naomba ulale, usitake kupambana na vita vya humu ndani. Sikumwambia yule mwenzangu, nikaona kama nikimwambia anakuwa mkali mkali, basi nikakaa kimya. Baada ya muda imefika asubuhi, mimi nikamwambia naomba unipe ndoo na nani na sabuni nisafishe madirisha. Kuna sabuni fulani hivi ya kupampu kusafishia madirisha. Akachukua akanipa ndoo ya kusimamia. Hivyo ndoo ya kusimamia nikawa nasafisha. Katika kusafisha nasema mbona haya madirisha mimi ninavyosafisha mbona naona kama ya blue? Yaani vilikuwa vinatokea vitu vya ajabu ajabu tu.
Mbona kama madirisha ya blue? Akasema hapana, sio ya blue. Naendelea tu kusafisha, naendelea tu kusafisha. Baada ya muda ninavyosafisha, kuna sauti inaniambia, nasema wewe usisafishe hayo madirisha. Yaache madirisha ishasafishwa. Nikamwambia, nikamfuata yule binti nikasema mbona naambiwa madirisha ishasafishwa? Mimi nikasema kuna sauti naisikia. Baada ya muda yule binti akaniona namfuatafuata sana, akaniita. Akaniambia, sasa dada, nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba ina mambo mazito. Utakachokiona usimwambie mama wala usimwambie mtu yoyote. Mimi najua nina miaka kama 3 hapa nimevumilia, naomba uvumilie. Basi tukawa tumeendelea kukaa. Lakini kila ninapofanya usafi madirisha yanabadilika. Alafu kila muda nasikia kama kitu kinaunguruma ndani ya nyumba, kama simba vile. Yaani anaunguruma kama simba, yani kwa sauti kubwa. Namwambia lakini nyumbani mbona ina maajabu? Kwani vitu vinaunguruma hivi? Anasema hamna kitu. Si unajua tu mambo ya huyu mama. Ni mambo tu ya kawaida kawaida, si unajua hapa mjini. Nasema hapana, haiwezekani. Hii nyumba kuna mambo ya ajabu. Roho wa Mungu ananiambia, nimesimama kwenye dirisha, ananiambia geuka. Huo ni muda wa mchana kwenye sana, nageuka hivi nikaona kitu kimeruka kama samaki. Kimetoka kwenye maji, swimming pool ile, kimeruka bwi.
Kimeingia kwenye maji.
Nikasema mbona kuna kitu kimeruka kimeingia kwenye maji? Akaniambia usiende kuangalia, usiende kuangalia. Nikasema, nikamwambia wewe ni mmoja wapo hawa watu wanaofanya hivi vitu. Nikamwambia kwa nini? Nikaza nisiende kuangalia. Akaniambia usiende kuangalia dada, usiende, usiende, usiende. Nikasema basi poa, siendi. Nikaa nimekaa. Sasa kumbe yeye alishapewa wale masharti, akiona kitu kwamba mgeni asikione, ila yeye ameshakizoea. Akakimbia haraka ndani akabeba kitu kama chumvi. Lakini yeye kuniletea pale akanionyesha, akasema naona hiki hapa, hii chumvi inaenda kumwaga kwenye maji mule ili maji yafanyeje, yawe masafi. Nikasema toka ni chumvi, maji kasafisha maji. Chumvi ni ya kwenye mboga, sio chumvi ya kusafisha maji. Nikamwambia hii itakuwa shabu. Unaijulia wapi? Nikasema nipe nione. Akanipa, kunipa, nikaangalia, nikasema mbona hii shabu? Akasema hivi vitu umeiona wapi? Nikasema mimi nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunaweka kwenye maji, maji yanakuwa meupe. Basi akachukua ile akaenda kumwaga mule. Kumwaga mule mwenye maji. Maji yakabadilika ndio yakawa blue kabisa. Yaani blue bahari ile. Hata blue bahari na afadhali. Yenyewe yakawa blue kabisa. Baada ya muda nimekaa kaa kidogo, yule mama kaa amefika. Gari mlango hatujafungua. Mlango hujafunguliwa, gari haijaingia ndani. Nikamwambia yule binti, nikasema huyu mama amepitia wapi? Mbona ameingia? Hata mlango hujafunguliwa. Akaniambia huyu mama ni Mtaliban. Nikasema Mtaliban ndio maana yake nini?
Mtaliban.
Ehe. Akasema mama ni msanii. Nikasema msanii wa movie gani? Akaniambia dada, kuna usanii mwingi. Usifikiri kuna usanii tu wa kucheza movie, sijui wa kufanya nini, usanii mwingi. Basi akaingia, kuingia mle ndani mama kuangalia yale maji akabadilika haraka, yule mama chaka akawa mekundu, akawa mkali. Akanifuata akaniambia, we dada, wewe ndio umeweka nani chumvi humu? Nikasema hapana, sijaweka. Atakuwa labda huyo dada mgeni. Akamfuata kule. Kumfuata dada mgeni kule akamwambia, huyu dada ameona humu ndani? Akasema hajaona. Akanifichia. Akasema mimi nilijua ameona, kama ameona ningemfyekelea mbali, ningemmaliza.
Wakati unasikia maneno yake.
Anaongea maneno sebuleni. Nikamwambia yule, nikasema angenifyekelea mbali, akasema eh. Akaniambia hivi, tumekaa sasa, ananiambia hivi una habari mama ni Freemason? Nikasema mimi niliona wakati naingia hapa. Mungu ni kama amenipa upeo wa kuona, niliona kwa sababu nilivyoingia hapa niona kuna vitu vya hatari vilikuwa vinanitokea. Toka lini taili zikapumua? Toka lini taili nyumba ikawa ya baridi kama barafu?
Na chini pa baridi.
Pa baridi, yani unaumia mpaka nyayo ya mguu. Akasema mimi mwenyewe niliambiwa na huyu kijana wake akaniambia, mama unajua yuko Freemason. Basi baada ya muda nimesha, yule mama alipokuja pale akaingia na yule binti kule, akamwambia dada amejua, akasema hajajua. Basi baada ya muda yule mama akampigia simu mtu, kumpigia yule simu mtu akaja. Kuja yule mtu akaja na maboksi, yale maboksi yamebebwa shabu. Akachukua ile shabu ikawekwa, bebeni hiyo shabu, tukabeba, ni mzigo mkubwa, tukawekwa chumbani. Kuwekwa chumbani kule, mimi nikamwambia nikasema hivi, mbona huko chumbani tumeenda kuweka hizo shabu lakini kuna damu? Ni damu nyingi kama kuna kitu kimechinjwa. Akasema
Iko chumba ambacho mnaweza kuhifadhia hizo shabu.
ehe. Akasema hivi, huwa kuna mbuzi huwa inachinjwa. Yule mama huwa anachinjaga mbuzi. Atakapoibuka tu yeye mwenyewe akija, kama sijamfungulia mlango, huwa anachinjaga mbuzi ndani chumbani. Akishachinja ile mbuzi, Ile mbuzi ameichinja imetoa damu, kwa hiyo inabebwa ile mbuzi vile vile ikiwa imeshamwagika damu na paka kwa chumbani damu zile paka kule chumbani, ile mbuzi inachukuliwa inaenda kuchuna, inaenda kuuzwa kama kawaida mitaani kwa watu. Basi nilivyoongea naye pale hivyo niambia hivyo, nikasema mbona ni jambo la kutisha nyumbani, mbona inatisha sana. Alafu hapo alipotoka hapo mama akanifuata muda kama saa 10 jioni, akanifuata akaniambia hivi, akasema we binti unaonekana una matatizo. Kwa nini mambo yangu yote unayajua? Nikasema mimi siyajui jambo lako hata moja mama. Wewe huyajui? Akanikamata pale akasema unajua mimi ni mtu sio mtu wa hapa. Wewe utanieleza mambo yangu yote unayajua. Nikamwambia mimi siyajui. Basi uyajui kwa? Nikamwambia mimi siyajui. Akaondoka akanisukuma kama kunisukuma vile kinguvu. Nikamwambia basi mama, mimi naondoka narudi nyumbani. Akasema hamna, usiondoke, endelea kukaa. Nilikuwa nataka nikuulize kama unajua au huyu mwenzio amekwambia. Nikasema huyu mwenzangu hajaniambia kitu chochote. Nikaa naendelea nafanya kazi, lakini kila ninapofanya kazi zile moyo wangu hauna amani. Ninapolala usiku ni hali ile ile, tiles zinapumua, yani kitu kinalia kama chatu ndani. Sasa kumbe kitu kinavyolia kama chatu, yule binti anajua sehemu gani kuna vitu hivi na hivi, sehemu gani kuna vitu hivi na hivi. Hasa kuna chumba ambacho nilikuwa tukifanya usafi, namwambia nasema niingie hichi chumba, ananiambia hicho chumba usije kujaribu kuingia hata siku moja. Hicho chumba mama haruhusu kuingia. Nikasema kwa nini? Akasema mama haruhusu kuingia. Akaja dereva wake. Dereva wake akaniambia, dada, usijaribu kuingia kwenye hicho chumba. Ukiingia kwenye hicho chumba kitakachokukuta utajua wewe.
Wewe kwani wakati unajiunga hapo na hiyo sehemu yako ya kazi, au kushusha hii mic kidogo, au kuambiwa kwamba bwana, humu ndani kuna vitu hivi na hivi unatakiwa ufanye hivi na hivi usifanye?
Mimi nilielekezwa tu. Nilielekezwa tu nikaambiwa, mimi aliponielekeza akaniambia, nikamwambia mbona, yani kama nilivyomwambia, mbona nikitembea naona kama tiles zenu zinapumua, lakini sehemu nyingi nimezunguka na matatizo yangu sijaiona tiles zikipumua au pia kuna ubalizi.
Yaani yeye mama mwenyewe hajakupa maelekezo bwana, sawa unafanya kazi humu, lakini gusa hiki usiguse hiki.
Hajanipa. Hajanipa. Hakunipa. Ila alivyofika tu alivyoona yule dada yuko jani na mimi sana, akadadisi kunidadisi, akaniambia mbona mambo yangu kama unayajua? Nikasema siyajui. Nikawa nimefika kwenye saa 10 ile mama kama ameondoka. Kuondoka akasema naondoka hapa saa 9 ya usiku. Arudi saa 9 ya usiku akaniita nje tena usiku nje uani. Akaniambia nimekuja na hawa watu, inabidi useme leo mbele ya hawa watu. Wewe kuna vitu vyangu unavijua na unawaambia watu. Nikasema mimi hakuna vitu ninavyovijua. Hao watu walikuja wamevaa manguo mekundu, walikuwa wameshika na mamikuki. Wakaniambia walikuwa wanne.
Walikuwa wangapi?
Hao watu nawajua? Nikasema sijawajua, sijaiona hata siku moja. Na yule mama pale akawa amebadilika kabisa. Yaani ile hali alikuwa nayo mara ya kwanza na alivyokuja na wale watu na magari, wale watu mimi nilikuwa siwajui, naye sikumtambua. Kwa sababu mavazi alikuwa amevaa nilikuwa sijayaona. Sijawahi yaona pale kwake akivaa. Basi wale watu wakanishika wakaniambia, wakasema itabidi useme wewe kuna vitu unavijua. Nikasema mimi sivijui. Wakasema na vitu na vitu vijua, wakazidi kunipiga piga pale, kunipiga piga. Basi mimi
Endelea.
wakawa wanazidi kunipiga piga pale, kunipiga sana. Na yule mama akanishika akaanza kunipiga sana, akasema inabidi useme. Nikasema mimi sijui chochote. Nikalia sana, nikasema sijui chochote. Nikasema ee Mungu wangu, kwani kile ninakokwenda ni mikosi? Basi wakaniachia. Wakasema pale wakiongea nikiwa nao hivi hivi, wananiambia, wakasema huyu kweli ni mwanamke shujaa. Amekataa alichokiona. Umepata binti shujaa ambaye anaweza kazi. Basi nikatoka pale nikaingia ndani. Wenyewe wakachukua lao kama 100,000 wakanipa. Ile 100,000 sikuitumia, niliiweka tu. Wakaniambia mwanamke shujaa, haujui kutoa siri za mtu. Na sisi hapa tulikuwa tunakupima, ndio maana bosi wako ametuleta hapa tukupime wewe tujue.
Wale ukupa hiyo 100,000 ni wale watu wanne.
Ni watu wale wanne. Ehe. Basi yule mwingine nilivyopewa 100,000, yule mwingine akarudi. Akanifuata, akaniambia hivi, naomba usije ukajaribu kutoa siri ya nyumba hii. Sisi ni mafilimasoni, sisi ni mawakala wa Freemason, tumetoka Freemason. Tunafanya kazi na mama yako. Mama yako mpaka kufikia bosi wako kuwa na pesa kama hizi, tuko naye kule. Na wanakuambia kitu cha bosi wako mpaka kuwa na pesa hizi, mpaka kuwa hivi vitu kwa tunavyoviona hivyo, hali halisi inayo kutokea. Mama yako alimtoa, bosi wako alimtoa mume wake.
Pale.
Nikashangaa, nikasema nikahema, nikapumua, nilichoka sana. Basi nilivyochoka pale akaniambia usichoke, nimekuja kukuambia nakupenda. Ingawa na mimi niko Freemason na tunaruhusiwa tusitoe siri, lakini nakupenda, ndio maana nimekuja kukuambia. Usijaribu kumwambia mtu siri za humu ndani.
Mm.
Siri za humu ndani zikija kutoka, sisi tutakuja kukumaliza.
Mm.
Basi nikaa nimetulia, sikuongea chochote, nikaa nimelala. Katika kulala usiku nikajaribiwa, nikajiwa na watu kama watatu tena. Wakaniambia tunakutamani tuondoke na wewe.
Mm.
Nikasema hapana, kuna sauti ilikuwa zinanijia, tunatamani tuondoke na wewe. Sasa mimi nikawa naambia mimi siwezi kuondoka na nyie. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi, nataka nipate riziki ya kula, nimehangaika sana. Wakaniambia, wakasema haiwezekani dada, tumekupenda, tunataka tuondoke na mimi. Nikakataa. Baada ya muda hapo hapo likatokea bonge la joka ambao ni kubwa, nikapiga kelele, nikadondoka. Kudondoka wakanibeba, kunibeba mpaka ndani, wakanipeleka ndani, wakanipulizia, kunipulizia, nikaamka.
Mm.
Wakachukua maji yao wakanimwagia mwagia. Baadaye nilipopata ufahamu wakaniuliza umeona nini? Nikasema nimeona bonge la joka kubwa sana, lakini joka yenyewe mbona limekaa kama gari? Kuna gari fulani hizi nyeusi hizi limekaa kama vile. Sasa joka gani linanirukia nataka kuning'ata? Wakasema lilikuwa linakupima, lilikuwa ni mwanamke shujaa. Akasema unajua sisi hata wanaokuja kutaka utajiri huwa tunawapima.
Mm.
Tunawaambia chukua, upewi hivi hivi, unapimwa kwanza waone kama ni mwanaume shujaa au ni mwanamke shujaa.
Haupewi tu hivi hivi. Mm.
Baada ya hapo nilivyokuwa nimezimia pale, nimeamka, nikawa nimeletewa hivyo vitu, nikawa nimekaa, nilivyokaa pale nimeinuka.
Mm.
Baada ya muda akaniambia ingia ndani, nikaingia ndani, nataka tuone kama mwanamke shujaa kweli. Kwa kweli walivyoniingiza kwenye kile chumba cha yule mama anacholala, sikujua kule chumbani kuna nini. Nikafika kule chumbani nikakaa, ndo nikazikuta hizo damu kule chumbani kwake. Nikalia nikasema jamani, kwani nimewakosea nini?
Hizo damu ambazo uliambiwa mwanzo ndo za mbuzi.
Ehe, ndio nilizozikuta. Akasema tunaomba ukae huku masaa mawili. Kwa hiyo nikakaa masaa mawili kule. Lakini nikiwa nalia, nimekonda, nimeisha, nimelia, nikasema kwamba hivi yani bora waliokufa wana afadhali kuliko mimi naishi naendelea kuteseka. Baada ya kukaa masaa mawili, yule mama akawa ameondoka, maacha wale wakina baba. Na wakina baba ambao wanatisha, ambao niliwaona wakati mara ya kwanza nilivyopelekwa Freemason, ndio niliwaona wale wale ambao walikuja kwa yule mama. Nikasema mbona hizi picha rafiki nimeziona sehemu fulani. Nikasema kweli mama atakuwa yuko huko. Basi wakaondoka. Walivyoondoka mimi nilikosa raha siku nzima. Nikasema mbona huyu mama ananinyanyasa hivi, ananiletea watu wa ajabu. Nikamuuliza yule binti nikasema na wewe umewahi watu wa ajabu kama hawa? Akasema hapana. Wenyewe wameshakugundua kwamba unaona na utawatolea siri zao. Nikasema hapana, mimi sioni. Sasa nikawatolea siri zao. Akasema hapana, yaani wewe utakuwa unawaona. Basi.